Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Baada ya pambano la Hassan Mwakinyo kukamilika pale visiwani Zanzibar na kufanikiwa kutoa ubingwa WBO Africa baada ya kumtwanga KO kwenye raundi ya 7 bondia kutoka nchini Ghana Elvis Ahog, Hassan Mwakinyo aliweza kuzungumza ya kusema kwamba ushindi ule umekuwa salamu ziweze kufika Morogoro kwa Twaha Kassim Kiduku, kwamba hamuogopi kutokana na ule mwili wake, lakini pia aweze kushuhudia maajabu ambayo aliweza kuyaonyesha pale visiwani Zanzibar, pambano ambalo lilikuwa limeandaliwa na Peak Time Media. Sasa baada ya ile hoja kuonesha Hassan Mwakinyo bado ana shauku na hamu kubwa ya kucheza na Twaha Kassim Kiduku, Twaha Kassim Kiduku amemjibu kiaina Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Twaha Kassim Kiduku ameweza kuweka picha akiwa anapanda jukwaani na kuwasalimia mashabiki zake, lakini pia akiwa ameusindikiza na background ya mziki kutoka kwa msanii Dayo ambayo inazungumzia huu mwaka. Lakini baada ya kuweka huo wimbo ambao una maudhui ya kuona namna ambavyo unatengeneza mafanikio katika hali ya kuforce ili ujipate na baadaye watu waweze kukuita boss. Twaha Kiduku baada ya kuweka hiyo picha na huo wimbo akawa amekuja kuandika tungo tata ambayo kila mmoja ameweza kujiuliza na kuitafsiri kwa namna yake, huku wengi wakisema kwamba litakuwa jibu kwa Hassan Mwakinyo baada ya Hassan Mwakinyo kutamka tena kwamba amemtumia salamu Twaha Kassim Kiduku ambaye anapatikana pale Morogoro. Nikisoma kile ambacho amekiandika Twaha Kassim Kiduku, anasema mwenye hasira nyingi ana hekima chache. Yes, kwa hiyo anakwambia mwenye hasira nyingi ana hekima chache. Kwa hiyo nani ana hasira kati yake yeye na Hassan Mwakinyo, lakini pia kati yao nadhani nani ana hekima chache? Ya Hassan Mwakinyo baada ya kutoa ubingwa wa WBO Africa pale visiwani Zanzibar, wakati anazungumza na waandishi wa habari akawa ameeleza namna ambavyo ameweza kupata ule ushindi, lakini pia akawa amegusia yale matokeo yana impact gani kwa Twaha Kassim Kiduku. Nikinukuu baadhi ya maneno ambayo aliweza kuyazungumza Hassan Mwakinyo baada ya kupata nafasi ya kutoa ule ubingwa, akasema nilikuwa nataka kutuma salamu Morogoro kwa watu ambao labda walikuwa wanaamini naogopa zile piko kama mabibi harusi wa huku. Nilitaka kutumia hii fursa kuwa mfano kuonyesha kwamba dau likifikwa pambano litapigwa hata la kirafiki, tuone nani ni nani. Hassan Mwakinyo ndio alikuwa ameweza kuzungumza haya maneno wakati amepata nafasi ya kuweza kuzungumza na waandishi wa habari. Kwa hiyo analitaka sana pambano kati yake yeye na Twaha Kassim Kiduku. Kwa hiyo tusubiri kuona mambo atakavyokuwa ili wakali hawa wawili waweze kukutana. Baada ya kutoa hiyo kauli, Hassan Mwakinyo kutuma salamu kwa Twaha Kassim Kiduku, Twaha Kassim Kiduku ndio ameweza kuandika huo ujumbe huku akiweka wimbo huo ambao kila mmoja ameutafsiri kwa aina yake kwa kusema kwamba mwenye hasira nyingi ana hekima chache. Lakini pia ameweza kutagi wimbo wa huu mwaka lazima tu force ili watu waweze kukuita boss. Sasa huenda likawa fumbo kwa Hassan Mwakinyo kwenye kuchagiza pambano hili ambalo kila mmoja anatamani kuona wakali hawa wawili wakikutana. Baadhi ya comment za watu ambazo wameweza kutoa baada ya Twaha Kassim Kiduku kuweza kujibu mapigo kauli ya Hassan Mwakinyo, akajitokeza BX akasema kwamba tukiachana na ujuaji na mihemko, bro wewe ni bondia mzuri sana, ila yule jamaa amekuacha mbali. Yani yule jamaa huenda ni Hassan Mwakinyo. Lakini pia kama amejitokeza Zeki akasema tunataka pambano lako ndugu mpiganaji dhidi ya Hassan Mwakinyo, sisi tuko hapa tunasubiri kuona nani ni nani kama mwezio alivyosema. Lakini akajitokeza Katura akasema mbona kama umeanza kumuogopa Mwakinyo, upo kimya husemi chochote wakati yule Baikoko anaendelea kutema shombo tu. Lakini pia Jack akajitokeza akatoa utani hapa akasema kwani kaka kweli unapaka piko? Mambo ndio yako hivyo. Kwa hiyo wengi wanatamani kuona pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kassim Kiduku ili waweze kuzichapa na mambo yakawa mukide esh predede. Kwa hiyo sasa huu mwaka huenda mambo yakawa mazuri kati ya mabondia hawa wawili, tukashuhudia pambano kubwa, pambano ambalo kila mmoja anaamini ya kwamba Afrika Mashariki na Kati itasimama kwa kushuhudia vyuma hivi viwili katika nchi ya Tanzania wakipata nafasi ya Ulingoni kuoneshana nani amenyonya vizuri maziwa ya mama yake, kama ambavyo mara kadhaa Hassan Mwakinyo akiwa anatumia kauli hii akiwa anamzungumzia mpinzani ambaye yuko tayari kupigana naye. Mimi kwa upande wangu pia natamani kuona mwaka huu ukawa vitasa vya kutosha, lakini pia tukashuhudia upinzani mkali, mabondia wakubwa ndani ya taifa la Tanzania wakicheza mapambano na yakawa makubwa bila kutegemea mabondia kutoka nje, nchi za nje. Lakini pia tumeshuhudia baadhi ya mabondia wakubwa nao wakipigana ndani ya taifa lao tu kama vile, na mapambano yanakuwa makubwa. Kwa hiyo hata sisi pia tutengeneze nafasi hiyo kwa mabondia wetu waweze kukutana wao kwa wao, mabondia hawa wakubwa, ili tuendelee kukuza mchezo masumbwi ndani ya taifa la Tanzania. Je, kwa upande wako ulikuwa una maoni gani kwa hiki ambacho kinaendelea kati ya wakali hawa wawili? Je, wakutane au ulikuwa una wazo lingine? Tukutane hapo kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi naomba usubscribe ili uwe mwanafamilia wa Mbunji Media.
Ugumu kiasi gani na urahisi wake ulikuwa kiasi gani kumpiga kwa KO?
Elvis sio bondia rahisi, na kuonyesha kuwa sio bondia rahisi, sio bondia ambaye amewahi kupoteza kwa knockout. Hii ndo mara yake ya kwanza, na ni bondia ambaye anacheza kilo 78, umeelewa? Mimi nimempandia uzito. Lengo nilikuwa nahitaji hili taji ni kiu changu cha muda mrefu, lakini nilikuwa nataka kuapprove WBO kwamba mwili wangu na uwezo niliokuwa nao ni vitu tofauti. Lakini pia nilikuwa nataka kutuma salamu Morogoro kwa watu ambao walikuwa wanaamini labda naogopa zile piku kama mabibi harusi wa huku. Sawa bana. Nilikuwa nataka kutumia hii fursa kama mfano wa kuonyesha kwamba dau likifikwa ambalo lipo katika makubaliano yangu mimi na timu yangu, pambano litapigwa hata la kirafiki ili tuone nani ni nani. Nilipigana naye wakati nina miaka 18 nafikiri, nilikuwa mdogo sana. Ndio boxer peke yake ambapo lilivyoandaliwa pambano Tanga, mji mzima waliumwa na matumbo kutokana na muonekano wake anaonekana hapa. Lakini nilipigana kiume na niliweza kushinda ile pambano kwa technique knockout round ya pili. Kwa hivyo pia niiweke wazi ambao wanafikiri yule dada yao kule Morogoro wakafikiri kama labda nitakuwa nahofia maboksa wenye miili mikubwa. Kinachonipa hamasa zaidi ni zile piku wanazozipaka, kwa sababu marehemu Bi Fatuma mamangu alikuwa ni kungwi, anawafundisha mabibi harusi. Kwa hiyo nimezoea zaidi kuona piku nikiwa nyumbani. Kwa hivyo mapromota wakitokea nao kama ni swala wana interest nalo, basi inshallah tuendeleeni kuvuta uradi, tumswalie sana Mtume. Nafikiri ni jambo dogo sana.
Kila mikanda inapotangazwa au shirika la mkanda huwa lina taratibu, sheria na kanuni zake zinazotakiwa kutimizwa. Renki za mabondia ni moja tu kati ya sifa ambazo zinatakiwa kuwepo. Na uzuri mkanda huu mimi naufahamu. Hassan Mwakinyo ana fit kuwa kuweza kugombea huo mkanda. Hatujaenda kumwangalia mpinzani. Tunaamini tutapata majibu kutoka kwao kuhusiana na mpinzani kama naye ana fit ni kwenye hicho. Kwa kama kutakuwa na hizo changamoto, ndio vitu ambavyo mnasema sio rahisi kwa sababu wanakiweka criteria nyingi. Lakini kuna waamuzi wanaotakiwa waje, kwa hiyo zinatakiwa tiketi za ndege, za watu, za nini na nini ambao ni cost, lakini pia kuna budget kwa ajili ya hao watu. Ndio maana sio rahisi kwa sababu kitu chochote kinachohusisha fedha ni kitu ambacho lazima kina ugumu wake. Kwa hiyo anaweza kuwa na renki lakini vitu vingine vikakwama. Kwa upande wa renki Mwakinyo ana fit in. Hatujajua kwa mpinzani. Ina maana kama ikitokea kuna changamoto kwa mpinzani ni weza tubadilishe, si ndio? Na kitu kama hicho. Kwa hiyo kitu kama hicho kija kujitokeza ndio tutakuja kueleza baadaye kuhusiana na hayo ambayo yatokanayo. Lakini uwepo wa mkanda huwa kuna vigezo vingi vya yule mwenye mkanda anaviweka.
Sisi tunajua michezo ni burudani, eh? Kwa hiyo tunapotengeneza hizi slogan, tunazitengeneza slogan ambazo zitasherehesha na zitaleta chachu ya watu kuuliza hiki nini. Maana kama tungetengeneza neno la kawaida tu, hata ili swali leo lisinge kuwepo. Na kwa taarifa tu, kuna neno moja hatujaliweka, bosi wangu Meja Semunyu pale alilikataa, lakini itakiwa iwe mtata, mtatuzi, mtaaluma. Wakati tunaanza kulitengeneza ili pambano, nilivyosema ili pambano limeanza kutengenezwa muda kidogo. Wakati tunahangaika, yapo mambo mengi sana yalikuwa yanazungumzwa zungumzwa yenye utata utata. Wakati tunahangaika kulitengeneza ili pambano na Peak Times na Mwakinyo. Na ndio hili neno la utata lilikuja. Kwa hiyo lilikuja neno utata kama kusherehesha. Lakini leo hii wote mnakubaliana na sisi kwamba kama kulikuwa na utata, basi leo hii Mwakinyo ameutatua. Kwa pamoja na kwamba watu wanasema ni mtata mtata, Lakini leo wameutatua huo utata na pambano linafanyika. Lakini hiyo siku ya tarehe 27 hiyo Januari tutaona kwamba lile neno la tatu ambalo hatujaliweka ndo tutaliona siku hiyo, kwamba pamoja na kwamba ni mtata la leo ametatua, na tarehe 27 tutajua kwamba huyu bwana ni mtaaluma. Asante.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.